Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa ya kisiasa kwenye pitapita zangu za hapa na pale kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, nikakutana na taarifa moja ambayo inamuhusu Dr. Bashiru Ali. Huyu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM, katibu mkuu CCM. Vile vile yuko John Mrema ambaye ni mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje wa CHADEMA, halikadhalika Halima James Mdee. Taarifa hii inawahusu watu hawa watatu ambao wawili bwana wameonekana kumjibu Dr. Bashiru Ali katika kauli yake ambayo alisikika akisema ushindi wa serikali haujakamilika mpaka tupate diwani wa bunge na rais wa CCM. Kuna msemo wanasema people's power. Sasa huna watu, power unatoa wapi? Ila hilo neno halina hatimiliki na halijasajiliwa kwa msajili. Tunataka kuwafundisha adabu mwaka huu, Dr. Bashiru alisikika akisema. Mwisho wa kumnukuu. Narudia. Katika video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni, ilimuonyesha katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali akisema ushindi wa serikali haujakamilika mpaka tupate diwani wa bunge na rais wa CCM. Kuna msemo wanasema people's power. Sasa huna watu, power unaitoa wapi? Hilo neno halina hati miliki na halijasajiliwa kwa msajili. Tunataka kuwafundisha adabu mwaka huu. Mwisho wa kumnukuu Dr. Bashiru. Sasa bwana, ule ujumbe ukawafikia watu wawili, Halima wa James Mdee, mbunge wa Kawe CHADEMA na mwenyekiti wa baraza la wanawake BAVICHA Taifa CHADEMA, vile vile John Mrema, mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje wa CHADEMA. Nikianza na Halima Mdee, anasema wewe Bashiru una watu gani? Mwizi wa uchaguzi, huoni hata haya kutamka hizo famba? Yaani ningejua una akili ndogo hivi, zile hotuba za ardhi za kambi rasmi tulizokuwa tunakupatia kwa ajili ya tafiti zako UDSM nisingelikupatia. Unataka tengeneza uhalali wa kupora? Tutakufundisha. Halima James Mdee anamwambia, wewe Bashiru una watu gani? Mwizi wa uchaguzi, huoni hata haya kumtamka hizi famba? Anauliza. Yaani ningejua una akili ndogo hivi, zile hotuba za ardhi za kambi rasmi tulizokuwa tunakupatia kwa ajili ya tafiti zako UDSM nisingekupatia. Unataka tengeneza uhalali wa kupora? Tutakufundisha. Haya. Mwingine ni John Mrema, yeye akasema nimemsikia Dr. Bashiru Ali akijimwambafai, anadhani CHADEMA ni akili ndogo kama za kwake. Hatimiliki ya People's Power hiyo hapo na imesajiliwa BRELA tangu mwaka 2005. Aache kujitia aibu huyo msomi. Alafu akaweka hicho cheti cha BRELA hapo, nadhani People's Power. Okay. Anasema nimemsikia Dr. Bashiru Ali akijimwambafai, anadhani CHADEMA ni akili ndogo kama hiyo. Hatimiliki ya People's Power hii, anasema hatimiliki ya People's Power hiyo hapo na imesajiliwa BRELA tangu mwaka 2015. Aache kujitia aibu huyo msomi. Alafu akaambatanisha cheti cha BRELA hapo kikionyesha kwamba People's Power imesajiliwa. Hiyo yote ni katika mtandao wa kijamii wa Twitter, ndiko ambako mambo yanatokea siku hizi mengi ya kisiasa. Viongozi hasa wapinzani ndiko ambako wamekuwa wakikimbilia sasa hivi kuzungumza ya kwao ya kisiasa yanayowahusu. Halikadhalika John Mrema akaweka taarifa nyingine kumhusu Dr. Bashiru, anasema huyu alikuwa anafundisha political science UDSM na leo anasema hivyo. Sasa kama huyu ni mwalimu au wanafunzi wake wakoje? Tuanze kujua viwango vya uelewa wa hawa watu kabla hawajakabidhi kuwakabidhi watoto wetu. Nini maoni yako? Aliambatanisha taarifa iliyowekwa na Voice of Bongo ikieleza kwamba hata Marekani wanakoenda hakuna demokrasia. Ndio maana Trump anasema Marekani kwanza, ukienda huko kusema wana kushangaa. Tanzania ni kitovu cha demokrasia ya kimapinduzi bara la Afrika. Watanzania walijitoa mwanga na askari wetu wanaendelea kulinda amani Afrika. Alinukuliwa Dr. Bashiru kwamba ndiye aliyesema kauli hiyo na Voice of Bongo. Voice of Bongo alimnukuu Dr. Bashiru, katibu wa CCM Taifa, ndiye aliyesema kauli hiyo. Sasa Hiyo kauli ilimfikia John Mrema na akatweet kwamba huyo alikuwa anafundisha political science UDSM na leo anasema hivyo. Sasa kama huyo ni mwalimu, wanafunzi wake wakoje? Tuanze kujua viwango vya uelewa wa hawa watu kabla ya kuwakabidhi watoto wetu. Mwisho anasema nini maoni yako? Bwana, ndo haya ambayo yametokea humo kwenye Twitter, nikaona ngoja ni share na wewe ili na uweze kufahamu mawili matatu ambayo yanaendelea. Sasa nataka nikuletee ile kauli ambayo alizungumza Dr. Bashiru Ally na ndo ambayo imezua hichi kizaazaa huko Twitter mpaka watu wanaanza kujibizana namna hiyo. Huyu hapa mheshimiwa anapenda kujiita ndugu Dr. Bashiru Ally, katibu wa CCM Taifa, akizungumzia issue ya People's Power na mambo mengine kadhaa hapo. Tumpe nafasi. Mwisho usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Vile vile kupakua application yetu ambayo inapatikana pale Play Store kwa jina hilo hilo Gilly Bonny Online TV.
Nawapongezeni sana kwa namna mlivyosherehekea miaka 43 ya kuzaliwa kwa CCM. Na kupitia kwenu nawapongeza wana CCM wote nchi nzima. Sherehe za mwaka huu zimesherehekewa kwa mtindo wa aina yake. Wameonekana wana CCM wakiisimamia serikali waliokabidhiwa kwenye uchaguzi, wakikagua miradi ya maendeleo, wakitoa maelekezo ya kuboresha maeneo mbalimbali ya miradi hiyo. Na kazi hiyo imefana sana nchi nzima. Hongereni sana, happy birthday CCM. Tizime moto huo. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na chama chetu bado kinahitaji kuendelea kuongoza nchi hii, kwa sababu uwezo huo kinao, nguvu hizo zipo na shabaha ipo ya kuendelea kuwa chama cha kuongoza mabadiliko ya kimaendeleo katika nchi yetu. Kwa ndugu zangu wana CCM, nimewasikia hapa viongozi wa serikali za mitaa. Pongezeni na wapeni pongezi kwa ushindi mliopata. Lakini sasa ushindi huo haujakamilika mpaka muwapate madiwani, muwapate wabunge na mpate rais wa CCM. Kwa hiyo hakuna kulala mpaka kieleweke. Huo msemo watu walikuwa wakiusema hakuna kulala, people's power. Sasa people's power, wewe huna people power, unatoa wapi? CCM ndio inayoweza kusema people's power, people, kwa sababu tunao watu. Sasa ukipiga people's power huna watu, watakushangaa watu, na waweza wakawa na wasiwasi kuhusu mambo mbalimbali fulani fulani. Wanaoweza kusema kwa vitendo na kwa mifano people's power ni CCM. Halafu hilo neno people's power halina hatimiliki. Halijasajiliwa kwa msajili hilo. Hata na wao wakisema kidumu Chama cha Mapinduzi, ruhusa. Tunataka kuwafundisha adabu mwaka huu. Na kama nilivyosema, mitambo ya ushindi kwa mkoa wa Morogoro imefungwa Kilombero. Kuendelea kuongoza nchi hii kwa sababu uwezo huo kinao, nguvu hizo zipo na shabaha ipo ya kuendelea kuwa chama cha kuongoza mabadiliko ya kimaendeleo katika nchi yetu. Kwa ndugu zangu wana CCM, nimewasikia hapa viongozi wa serikali za mitaa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.